Naam. Hii ni Habarika ndani ya Mbwile JTV. Wanakwambia ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo hii ni Young African wameweza kufanya press conference ambayo imeweza kumhusisha msemaji wao mkuu Ali Kamwe, na kuna maneno ya kishujaa ambayo ameweza kuyasema. Mimi namnukuu kwa maneno yake. Tumesikia kauli za kocha wa Al Merrikh, anasema kuwa Young African inaogopeka Afrika. Sisi tumesoma Cuba, tunamwelewa, hawezi kutuchota. Tutauchukulia mchezo wetu wa pili kwa umakini mkubwa. Amesema pia anakuja kufunguka hapa kwetu sisi ni taarifa njema kwa sababu mnara haukusoma Rwanda, hivyo tukipishana nao itakuwa fursa ya kusimamisha mnara. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe. Lakini pia Ali Kamwe ukiingia kwenye mtandao wao wa Twitter, Young African kwenye akaunti yao official, wanaandika kwamba wenzetu Al Merrikh watawasili Dar es Salaam kesho majira ya saa 9 alasiri kwa shirika la ndege ya Rwanda. Young African pia wanasema kimsingi sisi hatuna rekodi nzuri kucheza hatua ya makundi, hilo halina siasa, ni uhalisia, lakini kwa wakati huu tuna imani kubwa tutavunja huo mwiko. Dhamira yetu ni kubwa mno, kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Hayo chini ni maneno ambayo yameweza kuonekana na wahusika wenyewe au wadau wenyewe wa Young African wakiweza kujaribu kuzungumzia kuhusiana na namna gani ambavyo wameweza kujipanga kwa msimu huu katika hatua ya makundi, kiasi kwamba na wewe kama mdau nadhani kama unasikiliza unaweza ukapata namna fulani motisha kwamba okay, kumbe hata viongozi wetu wana imani na timu yetu, basi na sisi tuweze kuweka imani. Lakini sisi yetu ni macho. Kama wao waliweza kufanya hivyo, kuweza kucheza nao huko Rwanda na wakawapiga 2-0, tujui ni kitu gani kitakuweza kutokea huko siku ambayo wataweza kucheza nao, na mechi yao nadhani itakuwa ni hivi karibuni, ndani ya muda mfupi tu wataweza kucheza nao na tutaweza kujua kwamba maneno yanayozungumziwa mtandaoni na uhalisia, je, ni kweli? Kama ilivyo kawaida, Young African kupitia mtandao wao wa Instagram wameweza kuposti picha ikimuonyesha Aziz Ki amegeuka na namba 10 inaonekana, jina lake limeandikwa pale Aziz Ki, bado hamjasema. Hatujajua ni kitu gani ambacho wataweza kukifanya Aziz Ki, kwa sababu bado pia inaonyesha kuwa ni mechi ambayo nadhani ilikuwa ni marudiano anayoenda kuyacheza na Al Merrikh. Waliibuka washindi huko Rwanda kwa goli 2-0, na huku wanakwenda kucheza nao kupitia kiwanja cha Azam Complex Chamazi. Wataweza kurudiana na hao watu wao wa Al Merrikh, na hatujajua ni kitu gani ambacho kitafanyika. Na sijui kwa nini wamemtarget Aziz Ki. Huenda kuna jambo ataweza kulifanya huko ambalo litaweza kunyanyua mashabiki mpaka wa Young African wameweza kuposti kitu kama hiki. Wewe mimi nikwambie tu kwamba endelea kuwa karibu na Habarika ndani ya Mbwile JTV ili kuweza kupata taarifa zote ambazo zitaweza kukujia, iwe ni sports and games, iwe ni masuala ya entertainment, iwe ni masuala ya politics, iwe ni masuala yoyote yale ambayo yanatokea ndani ya jamii. Karibu sana.